Lakini kwenye kipindi si changu, japokuwa redio ni na TV ni yangu, nikiwa kama legend, kaka wa mwenye redio.
Ndio, hapa ni nyumbani kwa kila mtu, kwa hiyo ukija kwenye kipindi chochote ni kwako.
Ni kweli, ni kweli.
Tuanze kuizungumzia ngoma yako uliyoitoa mwezi Disemba ya Zali ukiwa na Alikiba.
Ndio.
Mafanikio ile ngoma yamekuwa makubwa sana. Imeongeza nini kwenye muziki wako?
Yani kiukweli napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia naomba nimshukuru, japokuwa Ali anasema unanishukuru sana bwana, ila naomba nimshukuru Ali. Kiukweli alipigana na mimi, alipigania, yani alichokitaka kimekuwa, kwa sababu hivi ndo Ali alikuwa anataka iwepo, yani hivi iwepo. Yes.
Hii ngoma imeongeza kitu gani kwenye muziki wako?
Zali. Kiukweli Zali imenirudishia heshima kubwa sana kabisa, yani imenirudishia heshima kubwa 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 sana.
I see. Kuna siku bi mkubwa alikuwa kwenye hotuba bwana, akawaja ikariri vizuri ile biti.
Akaipiga kidogo lakini mimi kila siku naizungumzia hili swala, yani ni kama zawadi kwangu kiukweli.
Niambie ulijisikiaje?
Msanii wa miaka 26 kwenye tasnia, alafu leo hii unakuwa mtu anakurecognize, yani rais anakurecognize vile, ni kitu cha kufurahia, kwa sababu kila siku nasema kwamba mimi sio msanii wa kwenye wa chama kama kuitwa kwenye chama sana, lakini rais mheshimiwa amenikumbuka, amekumbuka kumbe kuna wimbo ambao wa Prince Dully Sykes.
Raia namba 1.
Hii ni jinsi gani kwamba mama anakumbuka hata sisi tusioitwa tunakaa nyumbani tunakumbukwa pia na mheshimiwa rais. Kiukweli Mwenyezi Mungu amjalie sana, ampe uhai mrefu na aendelee kumpa afya, kwa sababu juhudi zake tunaziona na tunaona jinsi anavyoipambania Tanzania. Kiukweli kwa upande wangu nampenda sana mama yangu, Mama Samia. Aendelee kutupigania watoto wake.
Umeniambia kwamba wewe sio msanii yule ambaye wanaitwa sana kwenye chama.
Yeah. Mimi mara mwisho chama nimeitwa wakati marehemu Ruge yupo. Ndio alikuwa ananiita sana.
Ungependa kuitwa tena?
Si lazima, lakini mradi mimi ni chama changu kile pia, sababu chama kimeanzishwa na Mzee Sykes pamoja na kina Nyerere.
Yeah.
Kwa hiyo ni chama changu, siwezi kukitenga wala siwezi, kwa sababu siitwi eti niseme nani, na sio kama siitwi eti ndo nasema nachukia au na nini. No, hapana. Nafurahia kwa sababu chama changu kikiendelea mimi ndo furaha kwangu. Kwa hiyo wao wanaopigania chama changu mimi nawachukulia ni kama mimi pia. Kwa hiyo nafurahi.
Okay.
Yaani nimesema hivi ni kwa sababu mimi sikuwepo kwenye hiyo tafrija pale. Lakini mama aliniona na akanikumbuka, na kuna watu walikuwa na ngoma zao pale, lakini mama hakutaka zirudiwe.
Sawa sawa, leo umekuja kutambulisha ngoma yako mpya kabisa ya Kijiti.
Yes, Kijiti.
Niambie ilikuwaje ukaamua kuja na wazo la wimbo wa Kijiti?
Kijiti kiukweli ilikuwa ni wimbo wa siku nyingi, japo sio Kijiti ambao ndo tumerekodi, ni wimbo nilikuwa naulilia siku nyingi kwa Marioo. Naomba Marioo, lini tunarekodi mwanangu? Lini? Imekwenda tena juu chini juu chini, lakini mfikia muda kiukweli mwanangu amenibariki na yeye. Yes, kwa hiyo na imani nilikuwa na leo hii ndio wanasema media tour yangu ya mwisho ya wiki hii ndio namaliza leo.
Ya mwisho. Okay.
Yes, na wiki ijayo nafikiri
Video.
tuna shoot video, yes.
Wow. Wasanii kadhaa wamekuwa wakiogopa kutoa ngoma msimu wa Ramadhan, lakini sasa hivi Ramadhan na Kwaresma, wewe umejitoa muhanga, umeachia ngoma na mapokezi yake yamekuwa mazuri.
Na imeenda. Imeenda.
Umejiamini nini?
Mimi wanajiamini tu kwa sababu mimi ni kati ya wasanii ambao wasanii wakali. Mimi pia nipo.
Kabisa. Mimi ni shabiki yako pia.
Asante, shukrani. Mimi ni mmoja kati ya wasanii wakali sana. Ni msanii ambaye nathubutu sana. Na mtu ambaye naweza kuambia mwingine ambaye anaweza kuthubutu, msanii wa zamani ambaye tumeanza naye ni dada yetu Lady Jaydee. Ni mthubutu. Na ndio maana unaona anashinda kila siku.
Kabisa. Komando.
Yeah, Komando anashinda kila siku. Anashinda ni kwa sababu mthubutu. Kwa hiyo kuthubutu katika maisha, ukiwa muoga haufiki malengo kabisa. Kwa hiyo mimi hapa kwenye kutoa kazi sio muoga, kwa sababu naamini kitu ambacho nafanya kwa weledi wote.
Yes.
Najua ulitegemea mapokezi makubwa kwa sababu wewe ni mthubutu kama ulivyosema, lakini ukiangalia kwa upande wa kijinsia wanawake wameupokea vizuri huu wimbo kuliko wanaume.
Yeah.
Ulitegemea hilo?
Mimi ngoma zangu siku nyingi wanawake ndo wananibebaga. Wanawake na watoto.
Okay.
Ngoma zangu tangu naanza. Kwa watoto wa kike na mabinti na watoto vijana wadogo, watoto ndio wananipokeaga sana.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini sasa?
Nawapenda sana.
Sawa sawa. Dully, wewe ni mmoja wa wasanii ambao mnaweza kuendana na kila kizazi. Wewe ni legend.
Ndio.
Mimi nimeanza kukusikiza nikiwa mdogo sana, nafikiri darasa la pili.
Ndio. Ndio. Oh.
Nilikuwa mdogo na kuona unaimba, lakini umeweza kuendana mpaka na hiki kizazi cha Gen Z, kitu ambacho ma legend wengine huenda hawawezi.
Ndio.
Yani wameshaona kwamba
Usikute wanaweza ila hawajataka kuthubutu.
tuseme hawajathubutu, lakini sisi tunavyokuona wewe unaendana na kizazi chetu bado mpaka sasa hizi.
Ukute wanaweza. Kwa sababu mimi sio eti msanii mkali eti kuliko wasanii wa zamani. No. Wapo wasanii wa zamani wananishinda mimi kabisa. Ni wakali zaidi yangu, lakini pengine uthubutu.
Kwa nini unaweza kufanya hivyo sasa?
Kwa sababu nathubutu. Naingia, lakini pia mimi nilichoshinda hasa ni vile kulea kizazi ambacho sasa hivi ndo kinanisaidia. Sikukitenga kizazi ambacho ndo kina Alikiba, niliwalea vizuri, nimeishi nao vizuri, kina Marioo nilikaa nao vizuri kama baba, leo hii nao wananipigania kama baba yao. Kwa hiyo mimi kiukweli hili nalichukulia ni kama kutengeneza kama kuwekeza hivi. Kwa hiyo mimi niliwekeza hivi vitu. Yaani sawa sawa kuweka akiba alafu baadaye kusaidia. Ndio kitu ambacho mimi kinafanyika kwangu sasa hivi.
Okay. Unaridhika na kufurahia maendeleo ya mziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa?
Yes, sana. 150%.
Kipi kinakufurahisha zaidi?
The way pesa wanavyotengeneza vijana, naona kabisa mziki umekuwa na pesa nyingi. Pesa ni nyingi, unaona watoto jinsi wanavyoendesha magari ya kifahari.
Makali.
Kwa hiyo ile inaonyesha jinsi gani tumetoka kwenye ma starlet mpaka leo kuna ma V8 watu wanaendesha. Kwa hiyo ile ni kitu gani kuona, mimi nafurahia sana kuona maendeleo ya mziki umefikia hivi.
Baadhi ya watu wanalalamika mashairi ya Bongo Flava sasa hivi, kwa maana wanaona kama mziki umekuwa diluted sana ukilinganisha mashairi ya zamani.
Yeah.
Wanasema kwamba unaweza kusikiliza hata ukikaa na mzazi, ukikaa na mtoto na mtu yoyote yule, lakini hivi sasa kuna nyimbo hivi ukikaa na baba mkwe kidogo unapunguza sauti ama unatafuta safari.
Mziki umebadilika sana. Mziki umebadilika na ndio maana sasa hivi hata unakuta kuna matangazo, msichana unakuta kama kavaa anaonyesha kipaji hivi nini, matangazo yako. Zamani matangazo yalikuwa hakuna barabarani. Mambo yamebadilika, dunia imebadilika sasa hivi, iko tofauti kabisa. Na kuibadilisha dunia hivyo huwezi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na wakati.
Okay.
Yaani kila kitu kinaenda na wakati.
Kwa hiyo
Ni sawa sawa sasa hivi vitu vya zamani virudi tena viuzwe, alafu ndo vitumike kama sio vitumike kama maonyesho, ili vitumike kama vya kutumia, yani vitumike bado, itakuwa sio kitu kweli, kwa sababu huwezi kusafiria kombi utoke nayo hapa uende nayo Mbeya. Nafikiri ukifika hapo hujafika Morogoro kishaungua, lakini sasa siku hizi kuna V8 unafika popote. Unajua kila kitu kimebadilika.
Mbona mashairi yako hayajabadilika licha ya kwamba umekiri nyakati zimebadilika?
No, mashairi ni yale yale, ila tunaficha tu. Kuna vitu tunaficha. Mbona niliwahi mimi mwaka 2001 niliimba wimbo unaitwa Nyambizi na ukafungiwa. Ulikuwa na maneno makali sana ndani. Nikiwa na miaka 22. Nilikuwa na miaka 20, no, nilikuwa na miaka 20. Kijana mdogo wakani discuss nikawa mpaka bungeni, wimbo wangu wakau discuss kusema huyu ikatokea discussion pale, bwana huyu mtoto mdogo anaimba wimbo, mbona wimbo huu ni mkubwa sana kwake. Kwa hiyo ikabidi niombe wakatekate, wakakatakata, sababu wimbo ulikuwa mzuri na watu wanaopenda, ikabidi wakatekate.
Kuna namna ili shape style yako ya utunzi?
Kivipi yani?
Yaani baada ya kuambiwa kwamba wimbo ni mkubwa hujaficha ficha, baada ya hapo hilo kutokea, kuna namna lilibadilisha staili yako ya utunzi wa nyimbo?
Hapana, kwa nini? Mimi natunga kila style ya mziki. Japokuwa sasa hivi vijana naambia wanitungie, lakini sio kama siwezi kutunga. Natunga, naambia vijana wanitungie kwa sababu wao vichwa vyao havijafanya kazi kubwa kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo wale wanaweza wakapata vitu fulani hivi vya kunisaidia mimi.
Bado damu inachemka.
Yes.
Kwa hiyo hata hii kijiti umetungiwa?
Of course.
Nani ametunga?
Marioo.
Nzima.
Wimbo wote mimi nimechukua tu kuimba tu bale.
Ukapiga tu pa.
Basi.
Mimi natamani nikiwa mkubwa niwe kama wewe, nifike mahali waandishi wadogo waniandikie makala, mimi nitie tu sauti.
Sasa ukitaka hivyo watengeneze kuanzia leo.
Kabisa nawatengeneza.
Ukiwa mbinafsi huwezi kufanikisha kama Dully Sykes.
Kabisa.
Wasanii wengi wa zamani walikuwa binafsi, walishindwa kuzalisha vijana.
Aha.
Na ndio maana wameshindwa kusucceed. Yani wameshindwa kufanikisha vile kama mimi ninavyofanikisha. Na ndio maana nikakwambia wasanii wengi walikuwa wasanii wazuri sana zamani.
Okay.
Yeah, uzalishaji, akiba.
Sawa. Perfect JBO ametuandikia kwenye channel yetu ya YouTube, anasema dhahabu du, nimekumbuka mbali sana. Perfect JBO tena anasema hizi ngoma hadi saa ngapi wakuu? Bwana tulikuwa tunawapa burudani. Anasema jamani, mkali wa dhahabu Dully, baba la mababa ndani ya nyumba. Kweli hapa ni nyumbani. Hapa Dully Sykes ni kwake bwana, na anakuja mara nyingi, humuoni tu kwenye kipaza na kwenye kamera lakini hapa ni kwake, anakuja mara nyingi. Ngoni Baba Shop anasema sema Dully waga unaongea kimapozi sana. Ni kweli?
Sijui kwani wewe unaonaje?
Mimi naona unaongea kawaida, haya ni maoni yake bwana Ngoni.
Sawa, ni maoni ya washikaji tu. Lakini mimi
Aisha Mwanyilo anasema Dully Sykes na kupata vizuri Mzaramo mwenzangu, yeye yuko Vingunguti.
wa ukae wewe.
Anasema nyimbo zako.
Vingunguti huko ndo ndugu zangu kibao, Vingunguti, Buguruni, Ilala,
Anasema anasikiliza sana sana nyimbo zako.
Ipaa, uwanja ndege, Banana, kote huko kuna ndugu zangu.
Dully, umekaa kwenye mziki kwa muda mrefu sana.
26 years.
Miaka 26 ni umri wangu kasoro kama miaka miwili hivi. Ni vitu gani ambavyo sahizi kwa age ambayo umefika huwezi kabisa kuvifanya ama kushiriki kwenye industry ya muziki?
Kufanya kuongea kitu ambacho sikifikirii, yani kuongea kitu ambacho sijakifikiria mara mbili kukiongea. Yes.
Ulitazama tuzo za Trace?
Sikutazama ila nilisikia watu wakizungumzia. Mimi mvivu kidogo.
Lakini tu kwa ukweli kwamba zimefanyika Tanzania kwa mara ya kwanza, kwako ina maana gani?
Kwa mimi nimechukulia kitu kikubwa kwa sababu Trace ni niseme ni channel, si ndio? Channel kubwa sana duniani, Afrika. Sasa kwa sababu sikwenda, sina hata cha kuzungumza, lakini kwa upande wangu naweza kuzungumzia ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kitu kikubwa, hata mimi mwenyewe ningepata nafasi ya kwenda pale, kiukweli ningechukulia ni kitu kikubwa sana kwangu.
Sawa sawa. Legend umefika, tumeongea sana, tuna kama dakika 7. Mimi ningetamani nikuimbishe sana kwa hizi dakika 7 zilizobaki, kwa sababu naamini kwamba ng'ombe hazeeki maini, sivyo?
Yeah. Ndio.
Hata kama vijana saizi wanakutungia nyimbo, hatuwezi, tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni matunda yako ambayo unayavuna, sio? Lakini hawawezi kukuimbia, lazima uimbe mwenyewe.
Ndio.
Sivyo? Utatuimbia wimbo gani leo?
Usione na kusumbua, mimi nakupenda we. Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Jombo unanitoa kidogo kwenye nani key.
Anakutoa kwenye reli.
Wasije kanisema sasa huko nje. Hiyo ngoma mzee unanitoa baba. Una beat ya nani? No. Una beat ya hasara ya Zuchu. Tunaweza kupata eh? Haya, niekee beat ya nani?
Utaipata Treza. Usitake kumwaibisha legend hapa bwana, eh?
Kwani no, haipati asipige ngoma nyingine zaidi ya hii ambayo na
Ndo namwambia asitake kukutoa kwenye reli wakati umeshaanza Kutuimbia. Umeipata Treyzah?
Ah, basi ipige hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Usione na kusumbua, mimi nakupenda we. Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Treyzah. Naomba nihurumie, unanitesa. Kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe fala bwege kabisa. Siwezi kuvumilia, utaniua we. Kosa langu kosa gani ma, kukupenda sio makosa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Siwezi juta kupenda, kukupenda we. Mwenyezi Mungu kanionyesha na wewe ndio malaika wangu. Nishike japo mkono mama, twende pamoja.
We.
Popote pale utapokwenda, nipo radhi na mimi nakwenda. Mimi nafosi mapenzi ili unipende we. Unasema mimi nakuboa, sipendezi kuwa na wewe. Nakuletea maua, wayachoma moto. Wanihukumu bila makosa, tafadhali nifikirie. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Asante sana Dully.
Shukrani.
Ali Ali anasema kwamba naomba utuimbie hiyo Zali.
Jamani, na Zali tena. Haya bwana DJ. Najua biti unayo. Na biti pia huna Treyzah.
Hawezi kukosa hiyo.
Come on man.
Ah, Treyzah ukikosa Zali huwezi kosa biti la nyimbo ya boss.
Yeah, itakuwa mbaya. Sisikii.
Hata mimi sisikii.
Mbona mnaninyima humu sisikii?
Bado hajaiweka hiyo.
Mawazo. Mawazo unachoka geto siko na mapaka. Kisa mapenzi amani unajinyima. Moyo una matatizo unapaparika papa. Bahiri wa moyo wa shirima. Kimara tembo ni mbali, Ilala na nyumba kali, na moyo wangu najali, kuwa na mimi ni kama zali. She sounds like papa pira papa papa pira papa.
We.
Papa pa. Mavinanda sisikii vipi bro? Try come on.
Vipi bwana?
Pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa pa pira pa pa. Pa pa pam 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 pa. Hey. Yo. Hey. Yep. Endelea kuringaringa wenzako wananitaka, siwezi kuwataja kwa majina. Nipe moyo nipe roho nikukudiri basata mama, ili nikija kutoa nyimbo asije wakani. Kimara tembo ni mbali, Ilala nina nyumba kali, na moyo wangu najali, kuwa na mimi ni kama 1 2 3. She sound like ah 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 ah. Hey, yum. Pam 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 pam. She sound like pam pam param pam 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 param pam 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 pam. Hey. Pam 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 pam. Hey, pam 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 ba da da. Ba pam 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 pam.
Imara tembo ni mbali Ilala nyumba Haya mavinanda, kuna mtu mmoja aitwa Michael pia alishiriki kupiga humu.
Tembo ni mbali na nyumba kali. Hatari.
Balaa.
Kiukweli ngoma ina vibe sana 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 na mapokezi yake yamekuwa makubwa.
Hey.
Dully, asante sana. Mimi nimeenjoy.
Yes.
Msikilizaji wetu na mtazamaji wetu pia wameenjoy sana.
Yeah.
Kuna jumbe nyingi sana kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Dickson Timotheo anasema wewe ni gwiji la muziki Tanzania.
Yes. Shukran. Shukran.
Nadhani hii ndio comment kubwa sana.
Shukran.
Lakini nikwambie hapa hewani Mfalme Salim amesema nikupe salamu nyingi sana na pia anakuomba radhi kwa sababu mlipanga kwamba leo atakuwepo hapa kwenye kipaza.
Ndio. Tuburudishe pamoja. Sio mbaya, sio mbaya.
Ehe. Kwa hiyo amesema kwamba amepata dharura lakini anatambua uwepo wako na anakushukuru sana kwa kuja.
Asante. Na mimi namshukuru na pole kwa dharura yake. Sijui ni nzuri ama ni mbaya, lakini nampa pole.
Asante sana Dully.
Okay.
Karibu sana, hapa ni nyumbani, hapa ni kwako kabisa.
Hapa ni home. Hapa ni nyumbani.
Faustin Lubunge anasema asante sana Dully kwa kutuburudisha.
Shukran, shukran.
Amefurahi kusikia sauti yako natural.
Shukran.
Anasema anaenda TikTok kuendeleza challenge. Asante kwako wewe uliyetusikiliza na kututazama toka 12 mpaka hivi sasa 3 kasoro.
Okay, asante.
Mimi ni Iman Henrik, Sara Sarakiki alikuwepo hapa, Mfalme Salim, bila kumsahau DJ Tracer Lastborn. Kwa niaba ya wote, kesho.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.